Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia wana michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ulitamatika salama katika dimba la Loftus Versfeld Pretoria nchini Afrika Kusini, huku Yanga ikitolewa hatua ya robo fainali kwa mikwaju ya penalti 3-2. Wachezaji wa Yanga waliokosa mikwaju ya penalti ni Stephane Aziz Ki, lakini pia Dickson Job na Ibrahim Bacca ambao wamekosa mikwaju ya penalti, hivyo Yanga kutolewa na Mamelodi Sundowns katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Mamelodi Sundowns wametinga hatua ya nusu finali, lakini jambo ambalo limezua migogoro na limezua mambo mengi katika mitandao ya kijamii ni goli la Stephane Aziz Ki alilolifunga, goli ambalo limevuka mstari lakini refari akaamuru kuwa sio bao, hivyo na VAR imecheki, lakini yote kwa yote refari ikasema sio bao, mpira au kuvuka mstari na kuingia katika lango la Mamelodi Sundowns. Hivyo issue hii imetafsiriwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka wengi wanasema Yanga wanatakiwa kwenda kushtaki kwa kila ambacho kimetokea. Tumemsikia naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Mwana FA akisema ameongea na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuandika barua kwenda kuwashtaki waamuzi wa mchezo huo ili waweze kupewa adhabu kali hata kufungiwa, lakini hii haitabadilisha matokeo bali itaweka kumbukumbu sawa, na hivyo waamuzi wa mchezo huo kuweza kuadhibiwa kwa kile ambacho wamekifanya. Yanga ilitakiwa iende nusu fainali kwa bao la Stephane Aziz Ki, kwa maana ule ungekuwa mlima mwingine kwa Mamelodi Sundowns, kwani wangehitaji zaidi mabao mawili ili waweze kuiondoa Yanga katika hatua hii, lakini sivyo bahati, mwamuzi kakataa goli halali la Stephane Aziz Ki, hivyo na kuamuru lile sio bao, hivyo Mamelodi Sundowns kutinga hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika kwa mikwaju ya penalty ambazo walizipiga. Baada ya kutamatika mchezo huo, George Ambangile amekuja na uchambuzi wake, they will be back again, akisema wananchi wamedeserve sana mchezo huu, hivyo wamecheza vizuri, watarudi wakiwa imara zaidi. Mechi ya Benjamin Mkapa ndio imekuwa vile vile na Afrika Kusini. Yanga kafunga spaces zote kwenye mstari yao yote mitatu na kuwalazimisha Mamelodi pembeni ya uwanja, huku Mamelodi wakiweka pressure kwenye mpira haraka sana pale wakipoteza counter pressing na kuwalazimisha Yanga kucheza mipira mirefu. Kwa lugha nyepesi, hii mechi ilikuwa inahitaji ufundi wa hali ya juu sana na ukatili mbele ya lango kuamua mechi ya robo finali kama alivyofanya Aziz Ki au alichotaka kukifanya Ribeiro. Mamelodi hawakubadilisha build up yao ya muundo wa 2-4, mabeki wawili wa nyuma na mstari wa wachezaji wanne mbele yao ili kukabiliana na 4-4-2 ya Yanga, dhumuni kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kila hatua ya mchezaji phase 1, 2 na 3, lakini kizuizi chao kilikuwa compactness ya Yanga. Kuna nyakati Mamelodi ambazo walijikaba kivipi? Waliacha pembeni ya uwanja mashambulizi yafanywe na fullbacks, kitu ambacho kilifanya mashambulizi yao kufinywa, narrow attacks. Maana yake inawapa faida Yanga kwenye kuzuia eneo dogo la uwanja. Plani ya Gamondi ilihitaji super counter attacks kufunga goli ambayo inahitajika runners wenye spidi, pasi ya kwanza iwe ya usahihi sana, hasa kufika kwa Aziz Ki, na pasi ya mwisho kwenye fezi ya tatu ukiongeza na umaliziaji mzuri sana. Noti, Peter Shalulile ataulizia sana jina la Bacca hata baada ya leo. Amepigwa pini mechi zote mbili kwa kiasi kikubwa sana. Hakukuwa na space kabisa kwa Zwane ambaye ni playmaker mzuri sana. Mkude na Mudathir walijua hakuna namna ya kuwa abiria uwanjani dakika zote 180 home and away. Mdau bwana, sijui ufanye ili umpike vizuri. Mzize itakumbuka sana nafasi tatu nzuri alizopata, mbili Tanzania lakini pia na moja kule South Africa. Work rate ya Musonda na Maxi bila mpira ilikuwa nzuri. Aziz Ki what a strike, mkwaju wenye sifa ya kuamua mechi yoyote. Goal line technology iko wapi? Williams kaleta mambo ya AFCON sasa kama Jini Diarra. Full time Mamelodi 0 Young Africa 0, lakini Yanga katolewa kwa penalty 3-2. Huo ni uchambuzi.
Wa George Ambangile akisema Yanga walitakiwa washinde, hivyo wamedhulumiwa, lakini Yanga wamecheza vizuri michezo yote miwili kule Dar es Salaam, lakini pia kule Madiba nchini Afrika Kusini. Nini maoni yako kwa kile ambacho kimetokea kule South Africa, Yanga kunyimwa bao hivyo kuandika barua kwenda kushitaki waamuzi ambao wameamua mchezo huo? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.